Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliangazia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta nusra katika vita vya Al-Ahzab ambavyo vinajulikana kama vita vya Al-Khandaq, na tulimalizia pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata nusra kuwashinda Mayahudi Bani Quraidha waliposhindwa, na kutoka Bani Quraidha kushindwa ikawapatia nguvu Waislamu. Ikawa sasa ndani ya mji wa Madina hakuna Bani Qainuqa, hakuna Bani Nadhir na hakuna Bani Quraidha, kabila tatu za Mayahudi. Kando na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba nusra ikapatikana kupitia mikono ya Saad ibn Muadh pindi alipokuwa ni mwenye kutoa hukumu. Sasa hizi kabila mbili za Kiarabu walikuwa wakipigana kila saa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma, alipowafanyia da'wa wakakubali Uislamu, akamtuma Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, wakasilimu watu, ndipo kabila al-Aus na Khazraj wakaingia katika Uislamu. Sasa al-Aus walikuwa na kiongozi wao. Kiongozi wao ni huyu kijana ajulikana kwa jina Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Kwa nini tumuita kijana? Kwa sababu alipoaga dunia alikuwa hajafika miaka 40. Miaka aliyokuwa nayo ni miaka 37 peke yake. Na leo tutamwangazia huyu Saad ibn Muadh, na kusilimu kwake haikuwa yeye kuwa Mwislamu, ilikuwa chini ya miaka 10 kuwa Mwislamu kwake, hata haijafika miaka 10. Lakini leo tutamwangazia mujue umuhimu wake na kwa nini alipokufa malaika 70,000 walishuka kuhudhuria janaza yake, na kwa nini alipokufa Allah alifurahi kuipokea roho yake akawa ni mwenye kucheka na kufurahia, na kwa nini pindi alipokufa arshi, kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala kilitikisika Saad alipokufa radhiyallahu anhu. Why? Ilikuwaje alifika daraja hii? Na yeye ukiangalia Uislamu wake ni miaka 6 peke yake. Only 6 years he was a Muslim. Ayuha al-ahibba, jina lake ni Saad ambaye ni kiongozi ya kabila ya Al-Aus katika Al-Ansar, na tulisema Al-Ansar ni Al-Aus wal-Khazraj, na kunya ajulikana kwa jina Aba Amr. Amr alikuwa na mtoto akijulikana kwa jina Amr. Sasa katika heshima umwite mtu Abu Fulan au Abu Amr. Fulan yani jina la mtoto wake Abu Amr. Sasa yeye alikuwa akiitwa Abu Amr kwa sababu mtoto wake alikuwa akijulikana kama Amr. Mamake Umu Saad pia alikuwa ni katika kabila al-Ansar akijulikana kwa jina kama Kabsha, na tutakuja tutamwangazia mamake Saad radhiallahu anhu alipoaga dunia. Saad radhiallahu anhu, ukiangalia maumbile yake vile alivyokuwa, Saad ibn Muadh kana rajulan abyad, alikuwa ni mtu mweupe, tawilan, mrefu, jamilan, alikuwa na sura nzuri, hasan alwajh, uso wa kuvutia, jamil alainain, na macho yake ilikuwa ni makubwa yenye kuvutia, hasan allihya, na madevu yake ilikuwa ni madevu ambayo ilikuwa ni nzuri, nyele zimetoka kwa pamoja. Hivi ndo alivyokuwa katika maumbile yake. Na Saad ibn Muadh alikuwa na watoto wa kiume wawili, Amr na Abdullah, na mama yao ni Hind binti Simak radhiyallahu anhum ajma'in. Sasa tuangazie sifa au kisa ya kusilimu kwake Saad ibn Muadh. Je, mwajua ya kwamba Saad ibn Muadh kusilimu kwake ilikuwa ni baraka kwa Uislamu na Waislamu? Na Saad ibn Muadh aliposilimu, Khairi ilipatikana ambayo haijawahi kutokezea toka Mtume atumilizwe salawatu rabbi wasalamu alayhi. Aliposilimu akawa sababu ya kabila yake yote kusilimu, na haijawahi kutokezea mpaka kwa aliposilimu kabila nzima ama watu kwa idadi iliyokuwa hivyo kusilimu kwa wakati mmoja. It has never happened. Hii ilianza kutokezea baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kukomboa Makkah al-Mukarrama baada al-fath al-Makkah, na watu wakawa wanaingia katika Uislamu wakiingia katika makundi makundi, lakini before that it was not there. Na mtu wa kwanza aliposilimu watu wengi wakamfuata wakasilimu kwa sababu yake, ilikuwa ni Saad ibn Muadh. Lakini Saad alikuwa hapendi Uislamu na alikuwa hampendi Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, kiasi cha kuwa Saad radhiyallahu anhu alipokuwa akiwa Madina, wakiwa na masanamu walikuwa wakiabudu, kama vile Umar radhiyallahu anhu alivyokuwa akipinga Uislamu Makka, Saad alikuwa akipinga Uislamu ndani ya mji wa Madina, mpaka akituma na salamu kwa Mus'ab ibn Umair akimwambia, mwambie huyu afanye adabu, aache kuzungumzia juu ya miungu yetu, la sivyo tutamfukuza ndani ya Madina. Basi siku moja akatuma salamu kwa Saad, akatuma kwa kazini yake Saad ibn Zurara, na ni makazins. Akasema ingekuwa si Saad kuwa Mwislamu kuwa pamoja na Mus'ab, Mus'ab ningekuwa nishamfukuza Madina kitambo. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo Mus'ab ibn Umair akakutana na Saad ibn Muadh, akamwambia, mimi sijapendelea wewe kuja kuzungumzia juu ya sanamu na miungu zetu, na hii dini unayolingania watu mimi sijafurahia, na mimi nataka utoke katika Madina, katika Yathrib, ilikuwa inaitwa Yathrib wakati huo. Basi Mus'ab radhiallahu anhu akamwambia, mimi nipatie fursa nikueleze baadhi ya yale ambayo nataka naeleza watu, ukiyapenda alhamdulillah, usipoyapenda nitakuachia mji wako. Ni challenge, sio? Lakini nakuomba nipatie fursa unisikize. Sasa Mus'ab radhiallahu anhu alipokuwa Saad yuaja, yule ndugu yake kazini yake akamwambia, huyu ni ndugu yangu, na huyu akisilimu itakuwa sababu ya Uislamu na Waislamu kupata nguvu katika mji wa Madina, katika mji wa Yathrib. Kwa hilo ninachokiomba ni kwamba ewe Mus'ab, akhlis katika maneno yako, mkusudie Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu akuwafikie. So Saad radhiallahu anhu akampokea, afwan, Mus'ab akampokea, akamwambia, kama hujapenda maneno yangu mimi nitatoka katika mtaa wenu, lakini ikiwa umependa na umeridhia, we mwenyewe utaniambia. Basi Saad akaona this is a fair deal, akamsikiza Mus'ab radhiallahu anhu, akamsomea Qur'an, akaanza kumweleza baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na yale ambayo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Wallahi haikuchukua muda, Saad aliposikiza maneno ya Mus'ab akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na usiwahi kuchelewesha kumsilimisha mtu, na usione ni kitu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema addalu ala khairi kafa'ili, ukimwelekeza mtu katika khairi na yule mtu akafanya hiyo khairi, wewe pia uko na fungu lako. Je, mwajua ya kwamba khairi yote Saad alifanya inarudia katika mizani ya nani? Mus'ab ibn Umair.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo alimfanyia da'wa. Na aliposilimu akatamka shahada, Saad akaona ya kwamba mimi siwezi kuacha watu wangu wabakie katika ukafiri. Immediately akaenda kwa watu wake, akasimama kwa watu wake mbele yake, akawaita, ya bani Abdul Ashhal, kaifa ta'lamuna amri fikum? Akawakusanya viongozi wote, kina mama na kina baba na wazee, wanawake kwa wanaume, akawakusanya wote, akawaambia, akawauliza, enyi Bani Abdul Ashhal, yani kabila yangu, kabila yake ni Abdul Ashhal, kaifa ta'lamuna amri fikum, mimi ni mtu aina gani kwenu? Qalu sayyiduna wafa sayyiduna, wewe ndo kiongozi wetu. Kisha akawaambia, maadamu mumekiri kwamba mimi ni kiongozi wenu, fa inna kalamukum alayya haram rijalukum wa nisaukum hatta tu'minu billahi wa rasuli. Akawaambia, nyote kama mmekubali mimi ni kiongozi wenu, maneno kwenu siwazungumzishi la mwanamme wala mwanamke mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu na muamini Muhammad kwamba ni mtume wake. Immediately akafanya da'wa. Maashara almuslimin, watu waliposikia hivyo, kabila yake yote wakaingia katika Uislamu. Fama baqiya fi dari bani Abdul Ashhal rajulun wala imra'atun illa wa aslamu, hakuna aliyebakia katika kabila hilo na familia hiyo ila mji mzima na area yote, wanawake kwa wanaume wote walisilimu. Na ni mara ya kwanza katika tarikh ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kuingia katika dini mara moja kwa pamoja. It has never happened. Na yote ni kupitia baraka ya na da'wa aliyefanya nani? Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Imagine Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Makka, habari zinamfikia mji mzima watu wameingia Uislamu. Imekuwaje? Sababu ni Saad ibn Muadh. Ar-Rasul apata habari yake akiwa wapi? Makka, na bado hajakuja Madina. Sasa mmejua kwa nini arshi Allah imetikisika. Maashara almuslimin, Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu aliposilimu alimpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Na alipompokea katika mji wa Madina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaenda Makka, akakutana na viongozi wa Makka. Na Saad radhiyallahu anhu alikuwa na urafiki na mmoja katika wakubwa wa Makka, katika viongozi wa Makka ajulikana kama Umayyah ibn Khalaf. Umayyah ibn Khalaf na Abu Jahal na Abu Lahab, hao ni kundi moja. Na Umayyah ibn Khalaf ni katika maadui wakubwa wa Waislamu, lakini yeye na Saad ibn Muadh walikuwa ni marafiki. Sasa Umayyah ibn Khalaf akija Madina alikuwa akishukia katika nyumba ya nani? Saad ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh akienda Makka akishukia katika nyumba ya nani? Umayyah ibn Khalaf. Sasa baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra, yeye akaenda Makka na kama kawaida yake akashukia katika nyumba ya adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu alikuwa ni rafiki yake. Lakini safari hii akishukia, ameshukia na wako katika dini moja, yeye ni Mwislamu na huyu ni mushrik, lakini urafiki ulibakia na wema ulibakia. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, Saad ibn Muadh kana sadiqan li Umayyah ibn Khalaf, alikuwa ni rafiki yake.
Wakana Umayya, na ilikuwa hali ya Umayya, idha marra bilmadinati nazala ala Sa'd, akipitia Madina akishukia katika nyumba ya Sa'd. Wakana Sa'd idha marra bimakkata nazala ala Umayya, na Sa'd radhiyallahu anhu akienda Makka akishukia katika nyumba ya Umayya, alikuwa ndo mwenyeji wake. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina intalaqa Sa'd mu'tamiran, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Madina na kufanya hijra, baada ya muda Saad akakusudia kwenda kufanya umra, lakini safari hii akifanya umra, yafanya umra kama yeye ni Mslamu. Maashara almuslimin, fanazala ala Umayya bimakka, kama ilivyokuwa kawaida yake akashukia katika nyumba ya Umayya katika mji wa Makka. Lakini sasa atafanya vipi tawaf? Atafanya vipi sa'i? Na Rasul amefanya hijra, na masahaba wamekimbia, na watu wa Madina, watu wa Makka walikuwa wataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakimbia akafanya hijra akaenda Madina, na Madina wakampokea wakamfanya kiongozi. Sasa watu wa Makka wana hasira na watu wa Madina, na kwa bahati mbaya kiongozi wao kutoka Madina amekuja Makka, na alipokuja Makka amekuja kufanya umra. Maashara almuslimin, alipokuwa pale Umayya akamwambia, sikiza, sisi tuna hasira na nyinyi watu wa Madina, lakini ikiwa umekuja kufanya umra, basi nenda ukafanya tawaf katika Al-Kaaba wakati ambapo watu hawakuoni na watu hawako. Na katika nchi ya Kiarabu zama hizo, watu walipokuwa wakiamka asubuhi wakifanya kazi mpaka jua inapoanza kuwa kali, mida ya saa 5 hivi au saa 4:30 kila au saa 5, jua ikishaanza kuwa kali, walikuwa wakirudi majumbani wakipumzika, wakingojea jua kali ipoe. Na hivi ndio ilivyokuwa nchi za Kiarabu mpaka sasa. Lakini hivi sasa wamebadilisha, wamefanya baada dhuhur. Na masahaba walikuwa wakifanya hivyo pia, isipokuwa siku ya Ijumaa masahaba kwa sababu ya salatul Jum'a walikuwa wakija msikitini wakiswali, lakini wakipumzika baada dhuhur. Sasa ilikuwa ni ada katika nchi ya Kiarabu, jua inapokuwa kali hakuna mtu. Umayya ibn Khalaf akamwambia, undhur li sa'atan, akamwambia Umayya, Saad akamwambia Umayya, undhur li sa'ata khalwin la'alli an atufa bil bait, nitafuteni wakati ambapo hakuna watu, kila mtu yuko kwake, ili nifanye tawaf katika Al-Kaaba. Qala fakharaja bihi qariba min nisfi an-nahar, ilipokuwa katikati mchana, jua ilipokuwa kali, wakatoka, akamwambia twende, hakuna mtu. Lakini wakifika katika Al-Kaaba pale, kwa bahati mbaya nakutana na Abu Jahal. Abu Jahal akakasirika, kisha akamuuliza, alikuwa yamshuku huyu ni Saad ndiye Masihi, lakini akamuuliza Aba Umayya ili kuhakikisha, ya Aba Safwan, man hadha ma'ak, ni nani huyu yuko pamoja na wewe? Faqala hadha Saad, huyu ndo Saad ibn Muadh. Abu Jahal akamwambia, ala araka tatufu bimakkata aminan waqad awaytum as-subata wa za'amtum annakum tansurunahum wa tu'inunahum. Akamwambia Saad, vipi unaingia katika Makka na kufanya tawaf katika hali ya amani, na nyinyi mmempokea adui yetu na mukasema mutamsaidia na kumnusuru, imekuwaje umeingia Makka? Kisha akasema, ama wallahi laula annaka ma'a Abi Safwan ma raja'ta ila ahlika saliman. Akaambia kwa heshima ya Aba Umayya na kuacha, lakini ingekuwa si yeye hungerudi kwenu, ingekuwa nishakumaliza. So Abu Jahal alirudi nyuma kwa ajili ya nani? Abu Umayya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahadithia namna Mwenyezi Mungu ataleta nusra walipokuwa Madina, na Saad alikuwa akisikia namna Allah atakavyoleta nusra, na namna vipi maadui wa Mwenyezi Mungu watakavyomalizwa. Saad radhiyallahu anhu akanyanyua mkono akamwambia, wallahi, asema ukinikataza na apa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, wallahi la in mana'tani hadha la amna'annaka ma huwa ashaddu alayhi mink, ukinikataza leo mimi kufanya tawaf kwa Al-Kaaba eti kwa sababu mimi nimetoka Madina, na mimi nitakuonesha, nitakukataza jambo ambalo ni kubwa zaidi ya wewe kunikataza mimi kufanya tawaf katika Al-Kaaba. Jambo gani? Qala tariqaka ala al-Madina, akamwambia we nikataze, hakuna shida, lakini ukisema utanikataza na mimi nakuahidi biashara yako ukienda Shams unapitia Madina, tutapambana hapo njiani. Sasa Abu Jahal akaogopa, akaogopa kwa maslaha ya biashara yake. Maashara almuslimin, Abu Umayya ambaye ni rafiki wa Saad akaanza kumgombeza Saad kwa ajili ya Abu Jahal, akimwambia usimshtue wala usimbabaishe, na ukizungumza na Abu Jahal zungumza naye kwa heshima. Qala la tarfa sautaka ya Saad ala Abi Hakam sayyid ahli alwadi, akamwambia ya Saad, ukizungumza zungumza kwa heshima, usinyanyue sauti yako juu juu mbele ya Abul Hakam, huyu ndio kiongozi wa Makka. Saad akamwambia na wewe nikwambie kitu. Akamwambia Abu Umayya, na wewe si nikwambie kitu, nimesikia mtume akisema. Akamwambia da'na anka ya Umayya, achana na mimi wewe Umayya. Fa wallahi laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innahum qatiluk, nimemsikia mtume akisema kwamba atakumaliza na atakuua. Saad Umayya, Abu Umayya akashtuka naye asema nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba wewe utakufa na atakuua na Waislamu watakumaliza. Qala bi Makkah, amesema ataniua nikiwa Makka. Saad akasema la adri, sijui ni wapi, lakini nakwambia utakufa kwa mikono ya Waislamu. Jambo hilo likamshtua. Fafazia lidhalika Umayya, Umayya akawa ni Umayya ibn Khalaf akashtuka, mshtuko uliokuwa kubwa, faz'an shadida. Aliporudi Umayya kwa familia yake, mke wake akamweleza, wajua Saad leo ameniambia nini? Akamwambia amekueleza nini? Wama qala lak? Qala za'ma anna Muhammadan akhbarahum annahum qatili. Asema Saad ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemweleza ya kwamba wataniua mimi. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo mke wake akamuuliza, bi Makka, atakuua ndani ya Makka? Qala la adri, amesema hajui. Umayya akasema wallahi la akhruju min Makka, wallahi sitawahi kutoka nje ya Makka. Kwa nini? Kwa sababu Muhammad hasemi uongo. Qala wallahi la akhruj min Makka. Lakini ilipofika siku ya Badr, Abu Jahal akamuita akamwambia twende. Umayya akakataa. Abu Jahal akamwambia, vipi utakaa ndani ya mji wa Madina, ndani ya mji wa Makka? Wewe ni katika viongozi, ukiamua kukaa na wengine watakaa, twende. Ndipo akamsikiza rafiki yake. Katika hapo wakawa ni mwenye kutoka, na Abu Jahal akamwambia, usipotoka nitakuaibisha kwamba wapenda kukaa na wanawake na kadha na kadha. Kisha ikabidi yeye atoke. Katika hali ya kufunga safari, Umayya akamwambia mke wake niandae. Alipomwambia niandae, waenda wapi? Akamwambia naenda Badr kwa mapambano. Mke wake akamwambia, waqad nasita ma qala laka akhuka al-Yathribi, umesahau ndugu yako kutoka Yathrib, umesahau namna alivyokueleza. Amkusudia nani? Saad.
Qala, akasema mimi siendi mbali, nawafikisha karibu narudi. Lakini alipofika akavutwa akavutwa mpaka akafika Badr akauawa. Maashara muslimin, Saad inaonesha kisa hii yaonesha ushujaa wake na kueleza maadui wa Mwenyezi Mungu ukweli mbele ya uso wao, akiwa yuko peke yake ndani ya mji wao. Na Saad alikuwa na akili, ajua hana mtu hapa, lakini akamwambia we huwezi kuniua kwa sababu ya Umayya, lakini pia nakwambia Al-Kaaba pia huwezi kunikataza, na ukisema utanikataza na mimi nitakukataza kilichokuwa muhimu zaidi kwako, biashara yako. Ukienda Sham tuone itapita njia gani. Al-aql. Maashara almuslimin, alivyoitumia akili yake ikamsaidia. Ikaja siku ya Badr, na siku ya Badr, mapambano ya Badr kama tulivyoangazia katika sira, katika darsa zilizotangulia, Waislamu hawakwenda kupigana. Chanzo cha vita vya Badr kutokezea ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Muhajirin na baadhi ya Ansar walitoka kwenda kuvamia msafara wa Abu Sufyan, kwa sababu Waislamu walipofanya hijra, walipotoka Maka wakaja Madina, mali yao yote waliacha kule, wakawa ni maskini. Mtu alikuwa ni milionea, lakini akija Maka hana kitu, hata chakula hana. Na masahaba ambao ni muhajirin, watu wa Makka, hawakuwa ni wakulima, tofauti na Al-Ansar. Al-Ansar walikuwa ni wakulima, asubuhi ikifika wanaenda shamba, mke mume walikuwa wakienda katika shamba. Lakini muhajirin wao walikuwa ni wafanyibiashara, hawajui mambo ya kulima wala hawajui mambo ya shamba. Bali siku moja walipokuja Madina hawajui mambo ya shamba wala kulima, wao wanajua biashara. Bali siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam awahadithia juu ya neema ya janna. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kisa ya mtu ambaye atakayeingia janna, kisha atakuwa amepewa ardhi. Akipewa ardhi, huyu mtu atataka kulima ndani ya janna. Basi kupitia dhikr na nini, Mwenyezi Mungu atajalia mimea itapatikana. Umar radhiallahu anhu aliposikia hivyo, huyu ameingia janna yataka kulima ni Ansar, si katika Muhajirin. Akasema huyu ni katika Ansar, hawezi kuwa katika Muhajirin. Sisi hatujui mtu kuingia janna kula starehe na hiyo ataka kulima huko. Akasema huyu ni katika Ansar, si katika Muhajirin ya Rasulullah. Mtume akacheka, kwa sababu masahaba walikuwa hawajui mambo ya kulima, Muhajirin. Sasa msafara ilipotoka kutoka Sham ikielekea Makka, masahaba watu wa Makka Muhajirin na baadhi ya Ansar wakafuata, wakaivamia, wakitaka kuchukua mali yao, kwa sababu walipoacha mali yao wale walichukua watu wa Makka. Sasa ni fursa kwenda kuchuma mali yao na ili warudi wafanye biashara vile walivyokuwa wakifanya. Vita hivi ni baina Muhajirina na Ansar. Afwan, vita hivi ni baina Quraish na Muhajirin, na baadhi ya Ansar wakawafuata kuwasupport Waislamu na wakiongozwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lengo katika vita vya Badri ilikuwa ni kuvamia msafara, kuchukua na kurudi Madina, lakini haikuwa ni kwenda kupigana. Abu Sufyan akapata habari, akatuma salamu Makka. Abu Jahal na Umayya na wengine wakatoka jeshi la watu 1000, wakabeba silaha, wakaja kwa lengo la vita. Abu Sufyan akabadilisha njia. Sasa Waislamu hawajajiandaa kwa vita, hawana silaha vizuri, idadi ni ndogo, na jeshi la watu 1000 limewavamia, na ili hali wako na farasi.
Wako na ngamia, wako na vyakula, wako na silaha, ikawa ni sababu ya kuleta hofu. Lakini hii ni mapambano baina Muhajirin na Quraish. Katika vita vya Badr ilipoonekana kwamba wamefika na wanapigana moja kwa moja, basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamlilia Mwenyezi Mungu na kumuomba. Alipomuomba ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kushukisha malaika. Lakini kabla hapo, katika hali ya kushauriana, masahaba ridwanullahi alaihim wakasema, ya Rasulullah, tupambane nao hivyo, hata kama hatuna silaha vile inavyotakikana, hata kama hatujakuja kwa vita, tuingie. Sasa kila saa Mtume SAW sallam akishauriana, anainuka kuzungumza ni Muhajirin, lakini Mtume SAW sallam bado yataka kujua hali ya Ansar. Haya, nipeni rai. Ainuka, ya Rasulullah, tufanye hivyo. Sawa. Mwingine, nipatieni rai. Nani mwingine? Kila anainuka ni katika Muhajirin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nipeni rai. Sasa masahabu akasema tumetoa kila aina rai. Saad akagundua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kusikia maoni ya Ansar, kwa sababu vita hivi haviwahusu wao, vita hivi vawahusu Muhajirin na Quraish. Na Ansar wakiingia vita saa hizi wapigane na Quraish, basi vita vao na Quraish ndo imeanza na haina mwisho. So there is a danger looming. If they take part in this war, they've signed up for the rest of their life. Sasa Saad akasema, ya Rasulullah, kana kwamba wataka kujua maoni yetu sisi Ansar, tukiingia katika hivi vita inamaanisha mapambano haisimami mpaka kufa kwao ama kufa kwetu, na vita vitaendelea. Ndio maana katika vita vya Khandaq wakavamia jeshi la watu 10,000 katika mji wa Madina. Consequences ya Ansar kushiriki katika vita vya Badr. Maashara almuslimin, Saad ambaye ni kiongozi akainuka akasema, ya Rasulullah, kana kwamba wataka kusikia maoni yetu sisi Ansar. Akaambia, naam, kweli, kwa sababu mkiingia hapa there is no turning back, it's a lifetime commitment. Saad akainuka akasema, ya Rasulullah, amanna bik, tumekuamini, wasaddaqnak, na tumekubali kwamba wewe ni mkweli, washahidna anna ma jita bihi huwa alhaq, na hatuna shaka kwamba dini uliyokuja nayo ndo dini ya haq. Wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana, na tumekupa ahadi na tumeandikishana mkataba juu ya hili, ala sam'i wa taa, kwamba tutakusikiza na tutakutii. Kisha akamwambia, usiangalie nyuma ya Rasulullah, famdhi ya Rasulullah lima aradta fanahnu ma'ak. Ambia Rasulullah, usiogope wala usiwe na wasiwasi, sisi Ansar, wewe nenda unapokwenda, sisi tuko pamoja na wewe wala hatukuachi. Maneno mazito. Akasema, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, famdhi ya Rasulullah lima aradta fanahnu ma'ak fawalladhi ba'athaka bilhaq law ista'radat bina hadha albahru fakhudtu lakhudna ma'a. Asema mtume, asema Saad, ukituambia tuingie ndani ya hii bahari, wallahi tutakufata bila hata kuangalia nyuma wala bila kuuliza maswali, tutaingia mahali unapoingia. Hata ukisema tumbukia ndani ya hii bahari, umeingia na sisi tutakufuata. Kwa hivyo usiogope, you have our support 100%. Huyu ndo Saad ibn Muadh. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposikia hivyo alifurahi sana, alipohakikisha kwamba Ansar wako na yeye mpaka mwisho. Aliyezungumza maneno haya siku ya Badr Akamfurahisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumthibitishia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Ansar wako naye mpaka mwisho ni Saad ibn Muadh. Maashara almuslimin, mapambano yakatokezea, Allah akaleta nusra na masahaba ridwanullahi alaihim wakawa ni wenye kunusuriwa. Ukitaka kumjua Saad radhiallahu anhu, Saad alikuwa yuko tayari kupigana na mtu yoyote anayemudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja katika vita vya Bani Mustaliq namna Saad alivyozungumza katika qissati Ifk, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposingiziwa mke wake Aisha aliposingiziwa kwamba amezini, na mwenye kutaka kujua kwa undani arudie katika darsa hiyo ya nyuma ya vita vya Bani Mustaliq, katika qissati Ifk tulitaja kwa undani. Na munafiqin katika wale ambao walioishi Madina katika Ansar, munafiqin baadhi yao watu wa Madina waliingia katika Uislamu baada ya vita vya Badr, walipoona kwamba Waislamu wameshinda wakasema if you can't beat them join them. Kwa hivyo wakasema wacha tuingie tujifanye Waislamu. Katika wale ambao waliojifanya Waislamu katika watu wa Madina ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ni munafiq, bal huwa rasul munafiqin, na akawa ni mwenye kueneza katika mji wa Madina ya kwamba Aisha waliyadhu billah kwamba ni zania, amezini. Na yeye ni katika watu wa Madina ambao wanahesabika ni katika al-Ansar, lakini alikuwa yuko tayari kumkata kichwa yoyote anayemkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha asema siku moja fitna ilipozidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea Aisha akamuuliza Aisha, watu wanasema umezini, niambie ni ukweli? Niambie. Aisha akashindwa kujibu, akasema fitna na maneno imeendea katika mji wa Madina kiasi cha kuwa nikisema nimefanya ili hali sijafanya mtakubali, kwa namna maneno ilivyoenea, na nikiwaambia kwamba sijafanya na Allah anajua kwamba sijafanya hamtakubali. Kwa hivyo namshtakia Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, sikiza, ikiwa umezini mtubie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu msamaha ikiwa umezini, Allah atakusamehe. Na ikiwa hujazini usiwe na wasiwasi, Allah atakutetea. Allah atakutetea na atabainisha haki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameudhiwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, namna alivyokuwa kikaa kila mahali, msichana wake mke wake amezini, mwanamume aina gani hivi na hivi, maneno mazito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar akasema, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, man ya'dhuruni min rajulin qad balaghani anhu adhahu fi ahli, nani atakayenisaidia awe ni mwenye kupambana na huyo ambaye ameniudhi mimi na sasa maudhi yake imefika mpaka kuudhi familia yangu. Wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, wallahi mimi sijui juu ya mke wangu ila ni mtu wa khairi, haiwezi kuzini mke wangu. Walaqad dhakaru rajulan ma alimtu alayhi illa khaira, na huyu kijana ambaye wanamsingizia amemzini na mke wangu ni kijana mzuri, wala sidhani kwamba anaweza kuzini. Wacha kuzini na mke wangu, wala sidhani waweza kuzini na mwanamke yoyote. Wama yadkhul ala ahli illa ma'i, na atapata fursa wapi kuzini? Haingii kwangu ila mimi niko naye, hajawahi kuingia kwangu kama mimi siko naye. Kwa hivyo amepata wapi fursa ya kuzini na mke wangu? Huyu mtu ambaye kila saa kunisingizia na kuniharibia jina na kumharibia jina mke wangu kwamba amezini, nani atapambana naye? Saad radhiallahu anhu akainuka akasema, ya Rasulullah, tuambie ni nani Ikiwa ni mtu kutoka kabila yangu, familia yangu, mimi mwenyewe nitamkata kichwa katika Aus, na ikiwa ni katika Al-Khazraj, mimi mwenyewe nitamkata kichwa. Tuambie ni nani tutammaliza leo leo. Alikuwa yuko tayari kumtetea nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni ndugu yake, hata kama ni jamaa yake. Saad radhiallahu anhu katika vita vya Khandaq aliumia, na alipoumia alipigwa mshale ikaingia katika mishipa ya ndani, ambapo sisi wale ambao wamesoma biologies, mkisoma mambo ya heart kuna veins na arteries, sio? Veins ni hizi za juu ambazo tunadungwa sindano, arteries ni zile ndani ndani ambazo zinaenda kwa moyo, na hiyo ikikatwa damu haisimami. Sasa yeye akawa ni mwenye kudungwa katika mishipa ya mikono ya ndani, damu ikatoka katika vita vya Khandaq. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumchoma, na alipomchoma damu ikasimama, lakini ikafura. Kumbe damu inatoka kwa ndani, tunaita internal bleeding. Basi ikatobolewa, ikatoka damu na uchafu, akawa akiangaliwa na sahabia, jina lake ni nani? Mwanamke ambaye alikuwa ni nas katika mji wa Madina, ambaye alikuwa akimtibu. Naam, naam, mwanamke sahabia ambaye alikuwa akimtibu Saad. Sisikii baba. La, naam, Rufaida al-Aslami. Ahsan. Kuna maji ya Zamzam nusu lita nitakupatia. Iko wapi hiyo maji? Nilikuwa nimetumana. Hii hapa. Njoo chukua nusu lita ya maji ya Zamzam. Na hakuna kumpatia mtu hapa. Kila siku nafundisha hakuna mtu anajua. Rufaida, jina nzuri. Allah akikupa msichana mtolee jina hiyo. She was a nurse. Yeye ndo alikuwa akimtibu Saad ibn Muadh. Katika Saad ibn Muadh alipokuwa ni mwenye kutibiwa, akaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipambana na Bani Quraidha. Bani Quraidha wakaambia Mtume na wale viongozi wa Al-Aus wakasema, tutaridhia Saad vile atakavyohukumu. Saad alipofika, Bani Quraidha walivunja ahadi kama tulivyozungumza katika, kama tulivyoeleza katika dars. Jeshi la watu 10,000 walipovamia Madina, Mayahudi waliobakia ni Bani Quraidha. Wakavunja ahadi, wakawavamia Waislamu kwa nyuma, na walikuwa wameelewana na Mtume SAW sallam kwamba mtu yote anayevamia Madina wao ni mmoja, watadefend Madina, watailinda Madina. Lakini walipovunja ahadi, bali wakataka kuwaua Waislamu wakija from inside. Baadaye Allah akaleta nusra. Saad akalia, akamuomba Mwenyezi Mungu. Alipoona kidonda lake, akajua yuafa, akamuomba Allah akasema, ya Rab, usinijalie mimi kufa mpaka nione Bani Quraidha tumewamaliza. Wametaka kumua Mtume SAW sallam na sisi na kuvunja ahadi. Saad radhiallahu anhu, kabila yake ikasema sisi tuna propose Saad ahukumu. Bani Quraidha waliposhindwa baada ya vita vya Ahzab, vita vya Khandaq, waliporudi Waislamu wakaja Madina, wakaambiwa na Mtume SAW sallam, wenendeni katika Bani Quraidha. Wakaenda Bani Quraidha wakawavamia, wakajifunga ndani ya fortress takriban mwezi mzima. Walipobakia katika hali hiyo, wakatoka wakajisalimisha, wakasarenda. Basi baadhi ya muna waliokuwa pale wakasema, sisi tuachieni tufanye hivi. Mtume SAW sallam akamwambia, okay, mwatakaje? Niachie mtu mmoja wenu au hukumu? Akasema naam. Je, Saad mnamridhia? Wakasema Saad ni kiongozi wetu. Saad akiwa amewekewa tent ndani ya msikiti ya Mtume SAW sallam. Mtume SAW sallam asema, msimpeleke Saad mbali na mimi, mwekeni karibu yangu. Saad akawekwa karibu yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfanyia ziara kila saa. Saad anakuja anachukuliwa, anaambia twende, unaitwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akapelekwa, akaambia Saad, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qumu lisayidikum, kiongozi wenu amekuja, simameni. Wakasimama.
Waliposimama basi akaambia Saad, toa hukumu. Saad akatoa hukumu akasema wauawe wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saad, hivi hukumu hii ndio uliotoa ndio hukumu ya Allah kutoka mbingu saba. Vile ulivyosema ndivyo Allah alivyosema. Wakamalizwa. Saad akarudi. Aliporudi katika hali ya tent, ikaonekana damu ikitiririka imejaa katika msikiti. Watu wakasema damu imetoka wapi? Imetoka wapi? Wakifuatiliza wanaona katika hema Saad kidonda yake imefunguka, damu imetoka mpaka amekufa. Allah alimtakabalia dua yake. Jibril alayhi salam akashuka. Aliposhuka akaja kwa Mtume SAW salam akiwa bado na Bani Quraidha na Saad asharudishwa. Akamuuliza, ni nani huyu ambaye amekufa leo katika sahaba zako? Ni nani huyu? Akamuuliza, kwa nini? Amwambia, tukiwa katika mbingu arshi ya Allah inatetemeka kwa sababu ya roho yake inavyokuja. Ar-Rasul akajua huyu si mwingine ni nani? Saad ibn Muadh. Ar-Rasul akavaa nguo haraka, viatu, akakimbia. Masahaba akawafuata kwa nyuma. Asema masahaba paka viatu vyetu vilikatika namna mtume alivyokimbia. Tukasema, ya Rasulullah, mbona unakimbia hivi? Asema, sitaki malaika wafike wamwoshe Saad mbele yangu, mimi ndo nataka nimwoshe. Saad akafika pale, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumpokea. Akachukua kichwa chake akaeka hapa akilia, na huku mamake Saad yalia. Saad mamake akilia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia, kwa nini walia? Na huyu roho yake ilipofika kwa Allah, Allah alikuwa na furahi yacheka kuipokea roho yake. Usilie, hakuna haja ya kulia, kijana wako yuko katika mahali pa khair. Na ikiwa utalia, ikiwa kuna mtu watu wanafaa walie kwa ajili yake ni Saad, kwa sababu tumekosa mtu leo. Abu Bakar akaa yualia, Umar yualia na Ar-Rasul yualia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka kichwa chake kwa mapaja yake na huku yuaoshwa. Kisha Ar-Rasul akisema, Allahumma, ewe ya Allah, inna Sa'dan, kwa hakika huyu Saad, qad jahada fi sabilik, ameenda jihad kwa njia yako, wasaddaqa rusulak, na ameniamini mimi kama mtume wako, waqadha alladhi alayhi, na amefanya yale ambayo mtu anaweza kuyafanya, ameyafanya yote. Faqbal ruhahu, ikubali roho yake, bikhair ma taqabbalat bihi alarwah, katika zile roho vile unavyoipokea ipokee vizuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja akasema, fa inna ibnak, amwambia, asikia mamake Saad yalia akimwambia usilie, fa inna ibnaki awwali man dhahika Allahu ilayhi, ni mtu wa kwanza Allah amecheka juu yake ni Saad. Na arsh wahtazza lahu arshu rrahman. Masahaba ridwanullahi alaihim wakaenda kuchimba kaburi kumwandalia Saad. Maashara almuslimin, walipofika pale masahaba ridwanullahi alaihim wasema ile harufu twasikia kutoka kaburi huku twafukua, tulipoandaa tuona harufu nzuri inatoka katika hiyo kaburi kabla Saad hajawekwa. Maashara almuslimin, Saad akawa ni mwenye kubebwa. Akibebwa masahaba wanashangaa, mbona ni hafifu? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si nyinyi ndo mnayembeba, innama kanat tahmiluhu almalaikatu ma'ahu, malaika ndo walikuwa akimbeba, si nyinyi. Maashara almuslimin, Saad radhiyallahu anhu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha alladhi taharraka lahu al-arsh, asema huyu Saad, arshi ya Allah imetikisika kwa ajili ya Saad. Wafutihat lahu abwab as-sama, na Allah amefungua milango zote mpaka roho yake ikafika kwa arshi ya Allah. Washahidahu 70,000 almalaika, na Wamekuja malaika katika ardhi hii kwa ajili ya janaza ya Saad, malaika ambao hawajawahi kushuka wameshuka kwa ajili ya janaza yake, malaika 70,000, 70,000 angels. Maashara almuslimin, Saad radhiallahu anhu alipoingizwa ndani ya kaburi, kaburi ikambana, ikambana, na kila mmoja wetu atabanwa na kaburi, hata kama ni mtu wa peponi. Alipobanwa katika kaburi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kila mtu akiingia ndani ya kaburi atabanwa, na kama kuna mtu angeachwa asibanwe ingekuwa ni Saad ibn Muadh, lakini yeye pia hakuachwa. Ar-Rasul hakuwahi kumsahau Saad, kiasi cha kuwa siku moja masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya miaka mingi Saad kufa, ameletewa zawadi na nguo ambayo it was very soft. Sasa masahaba hawajawahi kuona nguo namna hiyo, wakawa wakishika material wakiangalia, wakishangazwa vile ilivyokuwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, atajabina min lini hadhi, munashangazwa na namna ilivyokuwa laini nguo hii na inavyopendeza? Ambia naam ya Rasulullah, vile ilivyokuwa nzuri. Kisha Rasul akamwambia, lamanadilu Sa'd ibn Muadh fil janna khairu minhu alyan. Na ikiwa mmeshangazwa na hii handkerchief, manadil handkerchief ya Saad radhiyallahu anhu katika janna ni bora kuliko hii nguo. Miaka mingi baada ya Saad kufa, Ar-Rasul alikuwa bado hajafanya nini? Hajamsahau. Maashara almuslimin, Saad radhiyallahu anhu akifa ana miaka 37, 37 years. 37 years. Ameweza kuhudumia Uislamu na akanusuru Uislamu. Na yeye kuwa Muislamu less than 10 years ni Muislamu. Kwa hivyo ya ikhwan, tufanyeni bidii na paka arshi ya Allah kutetemeka. Haya ni baadhi ya yale ambayo tunaoyajua, lakini kuna mengi ambayo sijawaeleza na kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu yajua juu ya Saad. Lakini kuweni na hakika ya kwamba Saad ni katika watu wa janna, katika watu wa janna. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tufanye amali nzuri katika maisha yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu, astiri aibu yetu, atutimizie haja zetu. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad